Sifa kurudisha sifa na utukufu na kusema jina lako limetukuka, Mungu mwenye nguvu, unayesifiwa na kuabudiwa. Tazama asubuhi ya leo ambapo tumejileta madhabahuni mwako, tutapokwenda kufungua semina hii Yesu Kristo. Uwe pamoja nasi utuongoze. Fungua akili yetu, fungua masikio yetu, tuweze kuelewa tunachofundishwa. Yesu Kristo tuombe na kushukuru tukiamini. Amina.
Ikiwa leo ni tarehe 14 Oktoba 2020, siku ya kumwenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kamera ya Isabella Online TV imemulika katika shule ya sekondari Kinana iliyopo mkoani Arusha, ambapo imefanyika semina ya vijana yenye kauli mbiu isemayo tusome kizalendo kumuenzi Mwalimu Nyerere, lengo likiwa kumuenzi baba wa taifa kwa kuwapa mafunzo ya kujitambua wanafunzi hao. Mkurugenzi wa shule ya Upendo Friends ambaye ndiye mwandaji wa semina hiyo, Bi Isabella Mwampamba, ametoa mafunzo mbalimbali kwa wanafunzi hao ikiwemo kujiamini pamoja na mambo 30 ya kuzingatia ili waweze kufaulu mitihani yao.
Mimi na mama yangu tulikuwa tunashona socks, alafu Jumamosi na Jumapili natumwa vijiji vingine kwenda kuuza. Kwa hiyo nilikuwa tayari nimeshajengewa misingi ya kufanya nini? Biashara na kuongea na nini? Na watu. Kwa hiyo hii mambo ya kutokuogopa, mambo ya nini, nilijengewa tangia nikiwa mdogo. Kunegotiate biashara tangia nikiwa mdogo. Napandishwa gari nikiwa darasa la pili, la kwanza, la pili nakumbuka, mpaka la tatu. Kijiji mpaka kijiji. Kama hapa Arusha kwenda Moshi. Napanda basi, naenda, napeleka socks kwenye maduka, najua nimeacha socks maduka gani, Jumamosi tena nyingine tena napanda gari naenda kuchukua hela na ficha. Mamangu alinishonea mfuko kwenye chupi mbele na kishikizo. Kwa hiyo nilikuwa nikipewa hela, sababu nilikuwa ni mfupi wala siingii niende mahali nasimama kwa sababu ile duka sinakuwa na kitu kinini cha kuzuia. Sasa kama hapa nina umri huu, ni mfupi huu, je, nikiwa mdogo nilikuwaje? Silikuwa hatari? Pengine ilikuwa hivi. Kwa hiyo nikisimama pale na naingiza tu hela yangu kwenye ule mfuko na kisha kama nimeweka vizuri nini, naondoka, napanda basi na kwenda, lakini sijawahi kuibiwa hata siku moja. Wakati namwambia headmistress kwamba mimi nitasoma biashara, ndio tunaingia form 3, miaka miwili ya nyuma hiyo shule ilikuwa haijawahi kuwa na wanafunzi walioenda advance ya eka. Sawa? Kwa hiyo walimu walikuwa na wasiwasi. Wakaniambia, Isabella, miaka miwili ya nyuma hakuna mwanafunzi amechaguliwa eka, kwa hiyo sisi hatutaki wanafunzi wengi wasome eka. Na wewe unaweza, nikamwambia no, mimi nitaenda eka. Kwa kujiamini kwangu mimi nimeanza tangia nikiwa mdogo. Umejifunza nini hapo? Cha kwanza, kujiamini ni msingi wa mafanikio. Andika. Kujiamini ni nguzo. Ni nguzo ya jambo lolote unalotaka kulifanya. Kujiamini. Lakini mbili, umejifunza nini? Mbali ya kujiamini, kisha mkono. Katika hayo yote nilikuwa nakueleza, eh? Namba ngapi? Misimamo. Lazima uwe na misimamo ya kwako wewe. Lakini huwezi kuwa na misimamo kama hujiamini. Na kujiamini kunatokana na unajua nini. You get the point? Mtu anayejiamini anajua. Nisingeweza kusimama nikamwambia ni mimi sasa mimi nasoma biashara, alafu yeye ananiambia haja mtu amefaulu miaka miwili, alafu mimi namhakikishia leo mama mgonjwa mimi nitafaulu. Nilikuwa ninajua kwamba nitasoma kwa bidii ili nisimdisappoint yule mama. Hesabu. Kwa sababu ndio somo ambalo una uhakika umepata au ume bye. It's only mathematics. You have assurance kwamba hili swali hapa nimepata au hili swali nimefanya nini? Nimekosa. Kwa hiyo kama una maswali 50, tumesema kwamba tumetupa gani? Ni 2.4. Kwa kuna maswali pengine ya kwanza mpaka la 10 ambalo unatakiwa utumie, maana yake tungefanya times 10 ni dakika 20 na ngapi? 24. But it's not fair. Kwa lazima ujue swali la kwanza mpaka Natakiwa tu nifanye dakika 5. Pengine swali la 11 mpaka swali la 10 mpaka swali la 20. Haya maswali, kwa sababu maswali yanafanana kila mwaka, unajua ya mara nyingi. Kweli sio kweli? Wanachobadilisha ni namba tu. Lakini kuna watu wanapata single digit hapa ndani. Kweli sio kweli? Abe? Single digit ya hesabu unapata 0. Single digit inaishia ngapi? Haya, mpo. Ni kweli? Yaani kama ni mvulana afu ndo anakujia naambia, leo brother mimi wa single digit mati. Wewe tena wa single digit hapo unanipenda? Ah? Mimi nashindwa kuelewa. Mwanaume unafikiri hesabu kwanza mwanaume. Eh? Niangalie wavulana, mnafikiri hesabu? Alafu kesho na kesho unakuwa baba. Mako tu anakuuliza. Wewe unataka mimi nifaulu hesabu mwenyewe ulipata ngapi? Ukishasoma hakikisha unapata mapumziko ya kutosha pia. Sawa sawa. Namba 13. 14, kula ni kitu muhimu. Hivyo hakikisha umeshiba. Mchana mnakulaga hapa shuleni? Mnapikiwa shule nzima? Jenga tabia ya kufanya mazoezi ya mwili kama vile kucheza mpira au kuruka kamba. Wangapi wanafanya mazoezi kila siku? Wachache. Kwa kuanzia leo, asante sana. Kuanzia leo make sure kwamba unafanya mazoezi. Either ni jioni, only 20 minutes. Hasa hasa kuruka kamba, kama ni kwa wavulana pia wengine, kama unapata muda dakika 20, yani 10 20, lazima ufanye mazoezi. Sababu usipofanya mazoezi akili pia haiwezi kufanya kazi vizuri. Hasa hiyo boarding house, naomba mtengeneze utaratibu. Fanya tu mazoezi ya kukimbia, au unaweza kutengeneza zile kamba, mkawa mnaruka kamba. Ni kitu cha muhimu sana kwenye mafanikio. Mimi mwenyewe nafanya mazoezi. Tafuta kwa bidii kujua sababu za wewe kufeli. Kwa kuanzia leo lazima ujue sababu kwa nini unafeli. Ukishajua sababu, au pengine sisomi kwa bidii, au pengine mimi natumia muda mwingi kuwa mbea, au mimi natumia muda mwingi kuna watu wa Mbeya. Kuna watu wa Mbeya hapa shuleni. Ndio wanapenda kuongea ongea. Achukua habari za huyu azipeleka huyu. Mnakuwa mnasutana. Kwa hiyo tunatamani siku ya leo ikawe ni siku ya msingi. Tunasahau yale yote nyuma tuliyokosa, tulivyofeli. Lakini kuanzia leo tutaandika kwenye kwanza tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2000 niliweka azimio la kufanya vizuri.
Semina hiyo imehusisha wanafunzi wa vidato vyote kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa ajili ya kuandaa na mitihani yao ya mwisho wa mwaka.